Guys, kumbe Rosie ameteswa hivyo na huyo Waiguru. Ukweli umejulikana. Niiteni Madam Mumbea ama Madam Udaku. Sasa iko hivi guys, mara ya kwanza mliona Rosie alisindikishwa na kunguni wa hiyo nyumba, mamende wa hiyo nyumba, maseseflies wa hiyo nyumba, macrocodiles wa hiyo nyumba, vinyagarika zote wakampeleka mpaka airport. Raundi hii amefika Kenya, mumeona akipelekwa airport. Jiulizeni ni kwa nini? Mumeona vile macho ya Rosie ilikuwa red, amelia mtoto wa wenyewe amelilia Lebanon. Mi nilikuwa nasema amerudishwa Kenya kwa sababu kuna nini vita, kumbe huko kwao hakuna vita. We ogopa Waarabu, mkiambiwa msikii. Nataka kuwapea a good example. Nikiwaambia Rosie alitumiwa vibaya na huyo Mwarabu, mnaanza kusema oh, Ivano uko na wivu. Sio wivu. Kujeni hapa sasa, kujeni. Mnakumbuka ule Mwarabu wa Dubai anaitwa Khalid Al-Ameri. Khalid Al-Ameri. Mnakumbuka hiyo story vile Khalid Al-Ameri akiwa na Salama bibi yake walienda kwa harusi ya Sara. Sara alikuwa wa Uganda, alikuwa kadama wao, alikuwa anawafanyia kazi. Si mnakumbuka vizuri? Khalid Al-Ameri alienda mpaka Uganda na akasponsor harusi ya Sara na bwanake. Na ni Waislamu na waliingia kwa church ya Catholic during the wedding of their kadama Sara. Hmm? Na ni wao walikuwa wameisponsor. My friend, I'm telling you the truth. Ndio muache kusema ati niko na wivu, mujue Rosie ametumika vibaya na huyo Mwarabu, na nataka ikuwe lesson to all Kenyans working in Gulf countries. Wakenya ni lazima tufunguke akili. Kama kweli huyo Mwarabu angekuwa anapenda Rosie, angemfanyia hata kitu. Rosie alifunguka akaambia Mwarabu mimi am a divorcee, akamwambia mimi ni masikini, akamwambia mimi niko na watoto watatu, akamwambia mimi sina mama, akamwambia siri zake zote za ndani. Ni mara ngapi ninawaambianga msiambie Waarabu siri zenu za ndani? Nataka mfanye comparison ya huyu Mwarabu wa nani, hawa akina Maria Katelea na huyu Khalid Al-Ameri akiwa na Salama na kadama wao wa Uganda ambaye alikuwa anaitwa Sara. Ndio nikiwaambia kitu mkuwe munasikia. Utaitikia aje kutumiwa na Mwarabu ati anakutumia anakutumia anapata pesa na you are not benefiting from that. Rosie, we recently did a video, muliona tulifanya video, tulikuwa na Chairlady na Rosie alituambia atakuja Kenya, tukaona kama ni mchezo. Kumbe ilikuwa ukweli. Video kama huku watch, enda hapa chini kwa comment section muwatch. Wakenya wacheni tusikue tunabebewa akili na Waarabu. Hakuna Mwarabu atakupenda kuliko watoto wake. Kuna watu wanasema Rosie ako na mimba ndio maana amepelekwa Kenya. Mi I don't know, mimi sijaona mimba na siwezi ongelelea mimba yenye sijaona. Acheni niwaambie kitu wa Kenya. Acheni niwaambie kitu. Rosie akitoka kwa hiyo nyumba hakuwa hata na furaha. Rosie alisema sio war sio vita zimefanya atoke nini Lebanon. Akasema ataelezea. Alisema tu ni personal issues. So watu wakaanza kusema oh, Rosie ako na mimba, wengine wakasema amedipoti, sijui amekosana na Mwarabu wake. Hapana guys, slow down, wacheni tusikize. Lakini Rosie, kama una watch hii video, I know una watch video zangu, lakini usiitikie kutumika vile umetumika Rosie. Please, I beg you Rosie. I know you have not saved enough. Rosie, sisi tulikuwa tunajua ati unakuja uende USA. May what you have been praying, Rosie, may what you have been praying be answered, Rosie. Guys, mkiona Rosie akinini hivyo, hata kama you are in a position kumwekea bundles, just feel free umwekee bundles. Rosie alitrade na alitrade kwa njia mbaya zaidi. Ushaona una trade haupati hata kitu, eh? Una trade tu, una trade tu. Sahi amerudishwa Kenya.
Watu wanasema ako na mimba. Hakuna mimba guys, hakuna mimba. Watu wengine wanapendanga tu kuharibia mtu jina. Lakini watu walikuwa wanajua anaenda USA, lakini hakuna USA anaenda. Rosie ni kama alitolewa huko kama hataki. Hatujui alifanya nini kwa sababu alituambia ni personal issues. Guys, mimi naongeanga na Rosie, lakini sahi amefika Kenya ni kama a reply message zangu. Na mimi naongeanga na Rosie, lakini mimi namuombea tu. Kwa sababu Rosie ako na watoto watatu. Nimewaambia kama Rosie akiwa amebakisha siku 2 ndio akuje Kenya, tulifanya show na yeye nikiwa na Chaledi. Hii link yenye nimeweka hapa chini kwa comment section. Unaweza enda uwatch vile Rosie alikuwa anatuambia. Hayo maneno yalikuwa mazito kabisa. Ni vile tu sisi tulidhani tu ni mchezo. Sisi tulidhani ni mchezo by the way guys. Kumbe maneno yenye alikuwa anatuambia Rosie ilikuwa ukweli. Musiitikie kutumiwa na Waarabu tafadhali. There is no day utaniambia oh, uko na watoto Kenya, ati umeenda Uarabuni, sasa unaonyesha hao watoto unawapenda sana mpaka unalia. Sasa hata watoto wako wanafikiria aje? Hata kama unapenda watoto wa Mwarabu, don't be too much like that. Ati okay, mimi watoto nimewaacha, I will miss you Maria and Katel. No, watoto wako wanakujanga number one. Kuna kitu inaitwa parental love. Mother's love will always come first. There is no way utaenda huko uanze kupenda watoto vile ati mama yao anawapenda. Alafu ufikiria ati hey, nyinyi watu mnachezwa na Waarabu, mnachezwa na Waarabu, lazima tufunguke akili guys. Hii nayo sitawadanganya. Ati unaenda kuambia Mwarabu wako aki kwetu sisi ni maskini. Mwarabu wako si atajua nini zako zote, na sasa ataanza kutake advantage of you. Nashindanga kuambia hapa siku zote, usionyeshe Mwarabu ati kwenu ni maskini. Usiambie Mwarabu ati we ni single. Hata kama uko single, mwambie wewe uko married, uko na watoto. Vitu zingine mnaonanga tu nikiwaambia hapa mnaniambia niko na wivu. Sio wivu na kuanga nayo. Natakanga at least mkue somewhere else. Nyinyi mnaona vile Rosie ametumika, hamwezi mwambia ukweli, marafiki wake hamwezi mwambia ukweli, mnashinda kunini, you are just here beating the bush. Badala mumwambie ukweli. Sai mimi hata naweza ambia Rosie it is not too late. Kama anaweza taka kwenda Gulf, aende Saudi Arabia. Sio lazima arudi tena Lebanon. Kwanza Saudi Arabia kuna mshahara mingi sana na kuna, unajua huyu Mwarabu wa Rosie ameharibia Rosie mambo mingi sana. Opportunities Rosie alikuwa nazo ile wakati wenye alikuwa na trade. Lakini sijui Mwarabu alimudanganya aje akarudi kwa ile nyumba. Unaona hata saa hii hajamaliza hata 6 months. Asharudishwa Kenya na yeye ndio mama na watoto, na yeye ndio baba na mama ya watoto wake, na ako na watoto watatu na wote wanasoma, lazima wakule, lazima wavae. Hana bwana Rosie. Na mnajua kale kamshahara ka Lebanon. Yaani wewe ukuwe unaenda huko unatumika tu na Mwarabu ati anakuweka kwa YouTube channel yake, yeye akupei ati hataki kukupea secret, eh? Anataka tu akutumie vibaya. We Rosie, najua una watch hii video, lakini don't go back to that house. Nimesikia umesema huwezi enda Lebanon tena, lakini watu wasikuchanganye, watu wasikudanganye Rosie wakwambie usirudi Gulf. Enda ufanye kazi Saudi Arabia kama unajisikia kufanya. Kama unajisikia kukaa Kenya, kaa Kenya. Usichukue advice za watu. Wewe ndio unajua ile mdudu iko kwa masikio yenye inakukula. Wewe ndio unajua hiyo kiatu yenye umevaa inakufinya aje Rosie. Sawa? Sawa baby girl. Watu wasikudanganye wakubebea akili. Unaona saa hii vile maisha ni ngumu hapa Kenya. Watu wenye sisi hatuna bwana ni kungumu Rosie. Mtu asijaribu kukudanganya. Ati wakudanganya ati usiende tena. Enda ufanye kazi pale Saudi Arabia ama Jordan ama Kuwait. Sio lazima uende hiyo South Africa yenye wanakwambia. Unaweza enda hata hiyo South Africa waende, wewe hujui watu. Kama hata shadow yenyewe ukiwa umesimama mahali unapatanga imedisappear. Na hiyo ni shadow yako, kivuli yako.
Je, mtu Rosie, don't ever trust anybody. Mwarabu usimwambie siri zako za ndani. Guys, sijui kama tunaelewana. Rosie alijiharibia sana, alikuwa na opportunities mingi hapa Kenya. Mwarabu alienda kumumisuse, akaamua kumtake advantage. Waarabu ni watu wenye hata sijui nitasema nini. Anyway guys, hebu niambieni nyinyi maoni yenu ni yepi? Wacheni tu tuendelee na kugoja Rosie atuambie 1 2 3. Yeah. So guys, bye bye and don't forget to subscribe, share. Lakini nataka before mfanye hivyo mkombee Khalid Al Ameri akifanyia vile alisimamia harusi ya Sara huyo kadama wake wa Dubai, na mkombee Rosie na hawa Waarabu wake. Mniambie Wakenya tutaendelea na kutumika hivyo lini? So guys, bye bye for now. Subscribe to my channel. Let me know what you think about it at the comment section. Bye bye.